Na soko la ajira, wadau kutoka idara ya vyuo vya kiufundi kwa ushirikiano na muungano wa sekta binafsi wameandaa kongamano maalum katika ambalo linawaleta pamoja washikadau kutoka sekta ya elimu, viwanda na serikali kujadili mbinu bunifu na kuinua ajira kwa wahitimu hasa katika sekta ya uchumi wa majini. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Quinto Wafula atujuze mengi zaidi akiwa maeneo ya Pwani.
Shukran Sofufu Paul Kirobi na kujia moja kwa moja kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa, chuo kikiwa ni Kenya Coast Polytechnic, ambapo hii leo ni kongamano la TVET na vilevile KEPSA wanajadili jinsi ambavyo watahakikisha kwamba ajira inapatikana kwa vijana, vilevile wanapata yale maarifa ambayo yanahitajika katika soko la ajira. Nitawahusisha tu wadau ambao wamehusika katika kuandaa kongamano hili na vilevile maonyesho haya, watueleze ni kipi cha kutarajia siku ya leo. Labda ukaribie tu, uanze tu kwa jina, unaitwa nani?
Thank you very much. My name is Maurice Owaka from Kenya Private Sector Alliance. My role here as a national project coordinator is to ensure that the youth have a chance within the industry. And therefore what I do is very simple. I connect them with opportunities within the industry, either through internship, attachment, and work-based learning. So today I brought industries here, over 400 of them, together with SMEs, because I support youth-led businesses by giving them some stipend and also some seed capital to either scale their businesses, because I believe if they scale their businesses, they have the opportunity to expand and even employ an extra person within the businesses. So for today, these employers are here to look for youths from the TVETs, those who are the students and also the former graduates, or simply the TVET graduates from 2020 to date, so that we give them full-time job, internship, and those who need attachment for a transitioning method, we also support them with the same.
Kuna kijana pale nyumbani anatazama na alimaliza chuo lakini hajawahi bahatika kupata ajira. Labda ni vipi ama ni mbinu zipi mnatumia ili kuwafikia wale vijana walio pale nyumbani?
That's very good because we have the open up for application which is running up to next year, February. Therefore, they just go to KEPSA website, they get to apply through the internship, the TVET e-internship. Get the application done, we'll have a team that's coordinating the matching and placement. So that matching and placement to transition to the industry.
Katika hiyo application ambayo ni open, labda mnatarajia vijana wangapi ama mna nafasi za vijana wangapi?
I want over 2,500 youths. Already I've just placed around 250. So that gap is still wide. So if you have the right skill, whether you're from hospitality, mechanical, automotive, let them come. Whether you have electrical, let them come.
Asante sana. Vile vile tuweze kusikia labda kutoka kwa mmoja kati ya wakufunzi kutoka katika kaunti hii ya Mombasa, eneo la Likoni. Uanze tu kwa jina, utuambie unaitwa nani?
Naitwa Anthony Wanjala, naibu wa mwalimu mkuu in charge of administration, Likoni Technical.
Labda pale Likoni Technical ni vipi ambavyo mnahakikisha kwamba vijana ama wasomi wanapata maarifa ambayo wakitoka hapa nje wanaweza jiajiri na sio kutafuta tu ajira?
Kwa sasa tuna implement kitu tunaita competency based training, ambapo mwanafunzi anafanya practical 90% na hii theory ni kidogo sana, so wanatoka wakiwa wametengezwa vizuri, they are able to do their trades in a nice way.
Katika kongamano hili linalokutanisha KEPSA na vile vile nyinyi ambao mko katika sekta hii ya TVET, labda hili kongamano lina manufaa yepi kulingana na wewe kwa hawa wasomi?
Hili kongamano ni an eye opener kwangu mimi na kwa hawa wanafunzi ambao wamehitimu na wale wako karibu kuhitimu, kwa sababu watapata mahali ambapo wataweza kupractice skills zao. Hii tunaita industry training, na pia wanakuwa linked na waajiri, wanajua waajiri wao, wengine wanapata kazi, na tayari tumeona tayari kuna wale hata wamekuwa engaged tayari, wamekuwa linked na industry, na industry wako very much willing ku accommodate. So kwetu sisi tunaona ni jambo nzuri, ni kitu ambacho kimekuwa hakifanyiki, na tukiendelea hivi wanafunzi wetu wote wanaotoka katika vyuo vya teknolojia wataweza kupata ajira kwa urahisi na kumudu maisha yao vizuri.
Twaelewa kwamba Likoni ipo katika kaunti ya Mombasa, ukanda wa pwani ambao uchumi samawati ni jambo kuu sana. Labda pale chuoni ni mikakati ipi ama ni elimu ipi mnayotoa ili kuhakikisha kwamba jamii na vilevile wasomi wanapata njia za kuweza kutumia rasilimali za uchumi wa majini?
Yeah, green economy ni muhimu sana hapa kwa jimbo la Mombasa. So tuko na programs kama welding and fabrication ambayo ni muhimu sana kwa watu ambao wanafanya kazi majini. Na pia tuko na refrigeration and air conditioning, na Likoni ni center of excellence. Tuko na state of the art facility katika kitengo hicho cha refrigeration. So tunawatengeneza wanafunzi wetu tukijua kwamba weather ya Mombasa na mahali kwingine penye kuko karibu na bahari ni mahali kuna joto sana, na hivyo basi watafit kwa industry vizuri.
Asante sana.
Okay.
Na asante sana. Mwenzangu Nairobi, tutasema tu ndio mwanzo, mkoko unaalika maua katika kongamano hili siku. Maonyesho yanaendelea hapa ya kati Muoria, Esther Muoria atakuwa anafika hapa, ambaye atakuwa anafungua rasmi kongamano. Kwa hiyo tutakuwa tunawapasha mengi ambayo yatakuwa hapa, ambapo wadau wanajadili masuala yanayohusu ajira kwa vijana. Kutoka katika eneo hili la Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, studio.
Naam, asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti ya Mombasa kwa kuweza kufuatilia kwa kina zaidi kuhusiana na kongamano hilo ambalo linaendelea katika kaunti ya Mombasa. Tukitoka huko.